Februari 24 mwaka 2022, Urusi ilianza rasmi uvamizi wake nchini Ukraine. Putin wakati huo alitegemea kuwa vita hivyo vingelimchukua wiki chache tu. Lakini sasa ni karibu miezi 8 na kila kukicha mzozo huu unaonyesha dalili za kuendelea kuwa wa kikatili zaidi na kuzusha maafa makubwa. Jumamosi ya Oktoba 8, Urusi ilipata pigo kubwa baada ya daraja la Kerch kuharibiwa vibaya na mlipuko wa lori. Daraja hilo linaloiunganisha Urusi na rasi ya Crimea ni muhimu mno kwa Moscow na hulitumia kwa usafirishaji wa vifaa na bidhaa zingine kuelekea nchini Ukraine. Viongozi kadhaa wa Ukraine walishangilia kitendo hicho. Siku mbili baadaye, Urusi iliishtumu Ukraine kwa kitendo hicho na kuendesha mashambulizi mabaya ya makombora katika miji mikuu ya Ukraine ukiwemo mji mkuu Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alilaani mashambulizi hayo.
І знову ударила ракетами. На жаль, є жертви, загиблі, поранені люди, спалені будинки.
Urusi imeshambulia tena kwa makombora. Kwa bahati mbaya kuna vifo, watu waliojeruhiwa na majengo yaliyoharibiwa.
У Запоріжжі Росія завдала другий ракетний удар.
Ni uovu na ukatili wa hali ya juu. Kumekuwa na maelfu ya matukio kama haya na kwa bahati mbaya mengine zaidi huenda yakashuhudiwa.
Абсолютна підлість, абсолютне зло. Тисячі проявів такого зла вже були. Тисячі ще, на жаль, можуть бути.
Naye Rais Vladimir Putin alisema jibu la Urusi litakuwa baya zaidi ikiwa mashambulizi yoyote yataendeshwa dhidi ya nchi yake, ikiwemo maeneo iliyoyatwaa kinyume cha sheria.
В случае продолжения попыток быть
Ikiwa majaribio ya kufanya mashambulizi ya kigaidi katika eneo letu yataendelea, majibu ya Urusi yatakuwa mabaya na yanalingana na kiwango cha vitisho vinavyotolewa dhidi ya shirikisho la Urusi. Hakuna mtu anayepaswa kuwa na shaka juu ya hili.
никаких в этом сомнений.
Hata hivyo, Rais Volodymyr Zelensky alipata ujasiri na kusema mashambulizi hayo hayawatishi hata kidogo.
Україну неможливо залякати.
Ukraine haiwezi kutishika bali imeungana zaidi.
Україну неможливо
Ukraine haiwezi kuzuiwa.
більше переконати, що терористів треба знешкоджувати.
Imethibitika kwamba magaidi lazima wasitishwe. Jeshi la Urusi limefanya mashambulizi haya likilenga nyakati za asubuhi kukiwa na foleni.
Російська армія нанесла ці удари саме у ранкову годину.
Hii ni mbinu ya kigaidi.
Це характерна тактика терористів.
Walitaka kuzua hofu na kuathiri watu zaidi.
Вони хотіли нагнати більше страху, зачепити більше людей.
Walichokifanya ulimwengu wote umeshuhudia.
Вони зачепили увесь світ.
Ukraine inapata nguvu na ujasiri wa kukabiliana na Urusi kutokana na msaada mkubwa inaoupata kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Ukraine imekuwa ikipokea mabilioni ya dola ya misaada, vifaa vya kijeshi vyenye ufanisi, huku vikosi vyake vikipatiwa mafunzo ya kivita. Alhamisi ya Oktoba 6, viongozi wa mataifa 44 ya Ulaya walikusanyika mjini Prague katika Jamhuri ya Czech ili kuunda jumuiya ya kisiasa ya Ulaya katika lengo la kukabiliana na Urusi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliyetoa wazo hilo alisema lengo kuu ni kuunda urafiki wa kimkakati.
C'est montrer d'abord un message d'unité de notre Europe, et ensuite pour tous les Européens, qu'ils soient membres ou non de l'Union européenne, c'est bâtir une intimité stratégique.
Kwanza kabisa ni kuonyesha umoja wetu na pia kwa mataifa yote ya Ulaya, iwe ni wanachama wa Umoja wa Ulaya au la, ni nafasi ya kuunda urafiki wa kimkakati na tuwe na uelewa sawa juu ya matatizo yanayolikumba bara letu la Ulaya.
L'objectif, c'est d'abord de partager une même lecture de la situation qui touche notre Europe.
Wakati mataifa kama Marekani yakitarajia kuongeza msaada wake kwa Ukraine, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amehimiza mshikamano zaidi kwa taifa hilo, akionyesha kuwa matatizo ya Ukraine yanaliweka hatarini bara zima la Ulaya.